Yes, of course. Bara moja kati ya mtu ambaye pia amehudhuria kwenye shughuli ya Sema na Mama, ikiwa mama anatimiza mwaka mmoja sasa, na baadhi ya wasanii wameamua kuja organize na kuja kufanya kama katafrija fulani hivi. Moja kati ya mtu wa heshima kabisa ambaye amekuja ni Chege Chigunda. Yes, tupo naye na tunapiga naye story. Brother, heshima yako.
Safi kabisa.
Bwana, umependeza sana leo.
Thank you so much.
Leo ni mwaka mmoja wa mama kwenye utendaji wake wa kazi. Naomba uongee chochote ama uzungumzie chochote kuhusiana na mama ndani ya mwaka mmoja ambao amefanya kazi.
Kitu ambacho naweza kumpongeza ni kumpongeza zaidi kwa sababu mwaka mmoja ni siku chache sana kwa uongozi wa nchi kama Tanzania, na vitu ambavyo amevifanya ni vikubwa kupita vile ambavyo mtu anaweza kufikiria. Kwa hiyo cha msingi ni kumpongeza tu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe uhai na afya aendelee kuijenga nchi.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho kimekupendeza zaidi kwenye mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kilichonipendeza ni kazi nzuri anaoifanya.
Okay.
Ameapprove watu kwamba anaweza kufanya kazi kweli kweli, na wananchi wa Tanzania wanahitaji maendeleo na tunayaona kazi inaendelea.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameonekana kuweka nguvu pia kwa wasanii kama nyinyi kwa tasnia ya Bongo Movie, Bongo Flava. Hili kwa upande wako ukiwa kama Chege Chigunda legendary ambaye still bado anaendelea kufanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, unaliwekaje hili ama unalizungumziaje hili? Mama Samia kuelekeza pia nguvu kwa upande wa wasanii. Mwanzoni ilionekana kama mmesahaulika hivi, lakini mama ameonekana kuwashika na kuwasimamia vizuri.
Ni kitu kizuri na kikubwa sana, na tunamshukuru Mama Samia, Rais wa Tanzania, kwa sababu kilio cha wengi ilikuwa ni sanaa kuwekewa jicho la tatu, kuangaliwa kwa ukubwa, na sasa hivi tunaona kabisa tunaangaliwa kweli. Wizara inaangalia, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, waziri wetu Mchengerwa yuko na sisi pamoja, na ndio maana unaona support inakuwa kubwa kwa mama. Yeah.
Sawa, baada ya mambo mengi kutokea, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwa upande wa wasanii ni uteuzi wa msemaji wa wasanii ambaye aliteuliwa Steve Nyerere, na leo pia ni moja kati ya mtu ambaye pia amelishika hili jahazi la kuongoza wasanii kwenye shughuli hii ya mwaka mmoja wa mama. Chege, kwanza una mawazo gani kwa hili ambalo limetokea kwa maana ya msemaji kuwa Steve Nyerere? Kwako umempitisha na umemridhia?
Nikisema mimi nitakuwa naongopea watu, lakini mimi naheshimu kwanza waliomteua kwa sababu ni watu timamu, wana akili zao. Siwezi kujua kwa nini wamemteua, lakini ukiangalia jambo kama hili la leo ambalo linaongozwa na yeye ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe sijawahi kukifanya, waliomteua wenyewe hawajawahi kufanya. Kwa hiyo mimi na appreciate kwanza cha kwanza, na nikiangalia mifano watu wengine, ukiangalia nchi kama Ukraine, rais wa Ukraine ni comedian, lakini watu walimwangalia kwa jicho lingine na akaja kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo nafikiri ni swala la nafasi, na kila binadamu ana nafasi yake. Huwezi kujua nani anatoka wapi kuja kuwa nani. Kwa hiyo kama yeye ametoka kwenye uchekeshaji, kwenye comedian, kwenye bongo movie, huwezi jua baada ya hapo anakuwa nani. Ni swala la muda, ni kumpa muda. Siwezi kusema napinga. Nikisema napinga nitakuwa nakata ugali kwanza wa wanaye na familia yake. Kila binadamu ameletwa duniani kwa sababu ya kujikomboa na maisha yake, lakini hajaandikiwa wapi ataenda kujikomboa. Kwa hiyo mimi naunga mkono watu ambao wamemteua kwa sababu yeye ni binadamu na ni msanii mwenzetu, yupo ndani ya sanaa. Kwa anachokifanya naona ni sahihi. Yeah.
Sawa, moja kati ya mtu ambaye ametupia dongo la kama kwenda guest na mzee baba Steve Nyerere ambaye ni ndio msemaji sasa kwa kamati ambayo imemteua Diamondplatnumz, ameonekana kuto kuridhishwa na huo uteuzi wa Steve Nyerere. Lakini mtu mwingine ni Nay wa Mitego. Chege, zungumza, unafikiri ni kwa nini Diamond na Nay wa Mitego na baadhi ya wasanii wengine wameonekana kwenda guest na Steve Nyerere na kuto kupendezwa na uteuzi wake? Na moja kwa moja lawama nyingi zimekwenda kwa Fid Q Ngosha ambaye pia alionekana kama mjumbe kwenye hilo. Hili unalizungumziaje? Unafikiri ni kwa nini hao watu wameamua kwenda guest na Steve Nyerere? Unafikiri hawakupendezwa ama wanaona hatoshi Steve?
Kila mtu ana opinion yake, kila mtu ana jinsi anavyomchukulia mtu kwa namna yake. Wale waliomchagua Steve wamemwangalia kwa jicho wanalojua wao, na mimi ninachoamini Steve ana akili. Kuwa mchekeshaji sio kwamba unakuwa mbumbumbu. Ana akili, ndio maana anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Kwa hiyo tusubiri tuone atafanya nini. Mimi naamini anaweza kufanya vitu vikubwa. Kama kuna mtu mwingine aamini ni yeye na mawazo yake, na siwezi kupingana naye.
Wasiwasi mkubwa ni kwamba wanasema Steve alibase sana katika masuala ya Bongo Movie na sio music. Wamekuwa na wasiwasi kwamba hauelewi vizuri mziki wa Tanzania, kwa hiyo hatoweza kuyafikisha yale mahitaji au kiu cha wasanii wa mziki Tanzania. Unaizungumziaje?
Mimi sidhani kama Steve anaenda kuongelea snare, kick wala bass.
Haendi kuongelea mziki unamixiwa vipi. Steve anaenda kutumwa kuongea yale ambayo yamejadiliwa kwenye bodi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hiyo kujua kwamba mziki ukoje, mziki unaendaje, sidhani kama ni kazi yake. Kazi yake ni kwenda kusema kile ambacho ametumwa.
Wanamuziki mmekuwa na kiu kubwa ya matamanio siku hadi siku, vitu vya kuboresha na kadha wa kadha, lakini pia wanasema Steve si mzoefu na vitu hivyo, kwa hiyo hatoweza kuyajua yale wanamuziki mnayoyahitaji kwa upande labda wa uongozi ama vitu vya msingi vifanyike kwa manufaika yenu nyinyi.
Siwezi kuwa na roho mbaya kusema kwamba hafai. Nitarudia pale pale, wampe muda. Yeye ni binadamu na ana akili timamu. Huwezi jua nini atakifanya baada ya kupewa nafasi. Mtu anayepewa nafasi siku zote amechunguzwa. Wale waliompa nafasi ndio wanatakiwa wachunguzwe kama wako sawa au hawapo sawa, lakini aliyeteuliwa sijaliona kosa lake.
Okay, fine. Ni kitu gani ambacho una kiu ukiwa kama Chege mwanamuziki wa muda kitambo, unatamani kipi bwana Semaji aende akakazie au kifanyike ili na nyinyi muweze kutoa changamoto zenu?
Huwezi kumpangia mtu cha kusema wakati yeye anatumwa. Tusubiri aanze kutumwa, nini atasema na watu watapokea vipi. Anaweza akaja kuprove watu wrong afu wote tukainama chini. Yeah.
Kwa maana hiyo baraka za Chege Chigunda zinambariki kabisa Steve Nyerere kwenye ajira yake hii mpya.
Na yoyote atakayeteuliwa, kwa sababu wanaoteua wamefikiria.
Tulipata wasaa wa kuongea na Juma Nature, amesema kwamba anatarajia kuachia kazi yake. Tunatarajia kuona TMK wanaume mkiwa ndani katika hiyo kazi.
Sipo tayari kuongelea chochote kuhusu msanii mwingine. Nafikiri nimeongea natosha. Snare, kick wala bass. Haendi kuongelea mziki unamixiwa vipi. Steve anaenda kutumwa kuongea yale ambayo yamejadiliwa kwenye bodi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hiyo kujua kwamba mziki ukoje, mziki unaendaje, sidhani kama ni kazi yake. Kazi yake ni kwenda kusema kile ambacho ametumwa.
Wanamuziki mmekuwa na kiu kubwa ya matamanio siku hadi siku, vitu vya kuboresha na kadha wa kadha, lakini pia wanasema Steve si mzoefu na vitu hivyo, kwa hiyo hatoweza kuyajua yale wanamuziki mnayoyahitaji kwa upande labda wa uongozi ama vitu vya msingi vifanyike kwa manufaika yenu nyinyi.
Siwezi kuwa na roho mbaya kusema kwamba hafai. Nitarudia pale pale, wampe muda. Yeye ni binadamu na ana akili timamu. Huwezi jua nini atakifanya baada ya kupewa nafasi. Mtu anayepewa nafasi siku zote amechunguzwa. Wale waliompa nafasi ndio wanatakiwa wachunguzwe kama wako sawa au hawapo sawa, lakini aliyeteuliwa sijaliona kosa lake.
Okay, fine. Ni kitu gani ambacho una kiu ukiwa kama Chege mwanamuziki wa muda kitambo, unatamani kipi bwana Semaji aende akakazie au kifanyike ili na nyinyi muweze kutoa changamoto zenu?
Huwezi kumpangia mtu cha kusema wakati yeye anatumwa. Tusubiri aanze kutumwa, nini atasema na watu watapokea vipi. Anaweza akaja kuprove watu wrong afu wote tukainama chini. Yeah.
Kwa maana hiyo baraka za Chege Chigunda zinambariki kabisa Steve Nyerere kwenye ajira yake hii mpya.
Na yoyote atakayeteuliwa, kwa sababu wanaoteua wamefikiria.
Tulipata wasaa wa kuongea na Juma Nature, amesema kwamba anatarajia kuachia kazi yake. Tunatarajia kuona TMK wanaume mkiwa ndani katika hiyo kazi.
Sipo tayari kuongelea chochote kuhusu